Jumuiya ya mashirika mbalimbali binafsi ya afya katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wamezindua mpango maalum wa utoaji wa elimu kuhusu masuala ya afya hususan ugonjwa wa COVID-19 kwa njia ya mtandao kwa wananchi wa nchi sita ambazo ni wanachama Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay. Mimi naitwa Dr. Samuel Ogilo, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa Chama cha Watoa Huduma Binafsi Tanzania, AFTA. Lakini katika jumuiya hii mimi ni mmoja wa bodi ya wakurugenzi na wadhamini wa East Africa Healthcare Platform. Kwa hiyo ni mmoja wa wadhamini wa East Africa Healthcare Platform na mjumbe wa bodi ya East Africa Healthcare Platform. East Africa Healthcare Platform ni jumuiya ya vyama mbalimbali, mashirika mbalimbali ya binafsi Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi na Sudani Kusini, yani zile nchi zinazotengeneza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwaka 2010 wakati Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa ilikuwa inashika kasi na ilikuwa ina mkakati wa kushirikisha kila mtu, tulikutana kule Uganda, washiriki kutoka nchi zote Afrika Mashariki wakati ule, na tukaamua ya kwamba ni vyema tuwe na jukwaa ambalo lingeweza kuleta pamoja wale wote ambao tunasema ni mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Hadi wakati huo kwa kuna mashirika mbalimbali. Kuna yaliyokuwa yanashughulikia masuala ya afya tu, mengine masuala ya kijamii, elimu nini. Tukasema basi yote yaweze kuja yanayoshirika masuala ya afya yawe kwa pamoja. Yawe mashirika ya kidini, yawe mashirika yanayoshirika masuala ya elimu, masuala ya afya, lakini ambaye na swala fulani yanayoshirika na yenye afya katika mpango wao yaweze kuja kwa pamoja. Sasa ni swala ambalo sio la kawaida kupata wafanyabiashara katika sekta ya afya, wenye mahospitali, wenye mashirika ya kijamii, wote ikawa pamoja na watu wa dini kuongelea swala moja la afya. Kwa hiyo baada ya kuunda ushirikiano huu tukaja na jina tukaliita East Africa Healthcare Platform, yani jukwaa la afya la Afrika Mashariki. Na tukawa na mazungumzo pia na Jumuiya ya Afrika Mashariki ili waweze kutukubali ya kwamba sisi pia ni wadau katika kufanya kazi pamoja nao. Na baada ya hapo tukawa na ushirikiano, wakatushauri, na tumekuwa na vikao mbalimbali na watendaji kutoka nchi mbalimbali. Sasa hivi tuna mashirika takriban 50 katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki ambayo ni sehemu ya jukwaa hili. Jukwaa hili kazi yake kubwa ni kuleta mashirika yote kwa pamoja kuweza kutekeleza malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unajua, anapoongea mtu mmoja sio rahisi ueleweke na hawezi kuwa na uzito. Lakini mnapojumuika kwa pamoja, mnaungana, mnakuwa na sauti ambayo inaweza ikasikika na mambo yenu yakawa na mwelekeo mmoja na mkawa na nguvu zaidi. Nakumbuka sema kwamba mnapoungana, mnaposhirikiana, mnakuwa na nguvu kuliko mtu mmoja. Na leo tumekuwa na shughuli moja maalum hapa. Bodi ilikutana kwa wiki hii, tulikuwa na bodi hapa Arusha, tukapitia maendeleo yetu ya miaka katika miaka 11 iliyopita kuanzia mwaka 2010. Na leo tumekuja hapa pia katika kuadhimisha miaka hii 11, lakini pia kupitia maendeleo yetu, na pia tumekuja leo na sura mpya, logo tunayoita logo mpya ambayo leo hii hapa ndio mmeiona na kuonyesha shughuli zetu zinaendaje. Na pia tumekuwa na ushirikiano na Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wengine. Kwa hiyo leo tumeanzisha jukwaa la mafunzo. Unajua swala la COVID limeleta mambo mengi kidogo, watu hawasafiri, kozi nyingi hazipo. Sasa tumetengeneza jukwaa la mtandao la kutoa mafunzo kwa njia ya mtandao kwa watu wote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa madaktari, wauguzi, wataalamu wa maabara wote watapata mafunzo maalum kwa njia hii ya kutumia mtandao. Utapata mafunzo, utapata cheti kwamba mafunzo yale umeyapitia, na utaweza kuonyesha vyeti hivi katika vile vyama vya kitaaluma vinavyohitaji watu wapate mafunzo kwa muda fulani ili waweze kupata vyeti vyao wafanye kazi zao. Kwa hiyo itakuwa, lakini pia tumeungana na shirika la PATH.
Hili ni shirika nasema Program for Appropriate Technology katika mambo ya afya na kule Marekani. Wao wameanza pia jukwaa jingine mtakafanya nalo kazi la utafiti. Kafanya tafiti mbalimbali ya masuala ya afya kwa kupitia jukwaa hilo. Na pia zapitia mtandao. Tuna mafunzo ambayo ni ya muda mfupi. Kuna ya muda wa wiki moja unamaliza ukiwa na juhudi na kwa siku 3. Mengine yanachukua muda mrefu, mwezi moja, lakini haitapita zaidi ya mwezi mmoja. Lakini pia ilikuwa ni juhudi ya mtu atakavyokuwa anafanya, anavyoingia ndani katika mtandao na kufanya na kujifunza na kujibu maswali, na ni kama vile mwalimu anakufundisha kwa njia ya mtandao. Lakini baadaye swala hili likishaisha la COVID, tutakuwa na mafunzo sasa ya kitaaluma zaidi. Labda mtu aenda na kaa sehemu nafundishwa wataalamu kwa muda mfupi. Kwa hiyo tumeanza platform ya mafunzo itakayoleta watu wote katika jumuiya yetu kupata mafunzo, na kila nchi itakuwa nasema hub, itakuwa na jukwaa lake la kuweza kuleta watu wake karibu zaidi. Lakini katika jumuiya ya Mashariki tutakuwa tunafanya swala la coordination kwa ujumla.
Majina yangu kamili ni Dr. Kamamia wa Murisho. Mimi ndiye naibu wa mwenyekiti wa chama cha East African Health Platform, na mimi nimetoka hapa nchi ya jirani Kenya. East African Health Platform ni chama tuliunda miaka 9 ambayo iliyopita, na nia yetu ilikuwa kuangalia ya kwamba watu wote wa hii region ya East African Community wamepata nzara mzuri sana zile, ili afya zao ziwe zimeangaliwa vizuri. Kama wakati huu tuko na hii ugonjwa ya COVID ambayo imesimamisha kila kitu, tungeuliza kama hizi serikali zote zetu zinaweza ungana ili kama mtu anatoka nchi anaenda nchi nyingine, test ikifanywa kwa nchi moja, hiyo test inakubalika kwa hiyo nchi nyingine. Pia ningeomba serikali zote 6 za East African Community kama wanaweza ungana pamoja waweze kununulia watu wa hii sehemu zile vaccines zinaweza patikana. Neno nyingine ningetaka kuomba ni ya kwamba kuna madawa ambayo inaweza tumika, na hizi madawa inaweza patikana katika nchi moja. Kama Kenya tuna zile dawa moja inaitwa Remdesivir na nyingine inaitwa Actemra, na ukikuja kwa nchi jirani unapata hizo dawa haziko. Kwa hivyo kama tunaweza, serikali zote zinaweza ungana through hii chama yetu ya East African Health Platform, tunaweza kuwa watu ambao watakuwa wakisaidia kila mtu hii wakati ambao kila mtu ako na utata mingi na uchumi zote zetu zimeenda chini.